Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Haya matokeo nimeyapokea vizuri. Tunajua kama katika historia Yanga ilikuwa haijafunga mchezo kwa huu uwanja, na tumeona kabisa kama ilikuwa mechi ngumu. Mwenye tulikuwa tunacheza naye alikuwa amejiandaa, wana kocha mzuri mwenye kuna uzoefu na timu yao niko nzuri, ni timu yenye hata kwa standing inashimama vizuri, lakini naweza sema kama ni na sisi tumeonyesha mchezo mzuri na tulionyesha kama tuko concentrate kwa kusema tutafute hizo pointi tatu. Mimi naweza sema kama kwangu sisi tuliumudu mchezo sana kipindi cha kwanza kuliko kipindi cha pili, lakini kipindi cha pili nasema kama njo penye tume create opportunities za wazi. Kipindi cha kwanza tulikuwa tunaumudu mpira, lakini tukifika kwenye final third maamuzi yetu hayakui vizuri, lakini katika kipindi cha pili maamuzi yetu kwenye final third yalikuwa mazuri, pressing yetu na kutembeza mpira, kutafuta njia ya kupita ilikuwa vizuri zaidi.
Kiwango kwa ujumla pengine kwa leo umekuona vipi? Kiwango cha wachezaji kwa sababu mechi imeisha, watu wameshika leo performance ya vijana.
Naweza sema kama performance ilikuwa vizuri. Na kipindi cha kwanza tumecheza vizuri, hata tuku create ma opportunities. Kipindi cha pili pako vitu hatukuendeka gisi nilikuwa nataka, lakini naweza sema kama tuko tuna improve kwa kila game tunaenda, na hata mimi na wakati tunacheza naona kama kuna kitu chenye kiko kinageuka, na hiyo pointi tatu tunapata inatupatia confidence ya kutumika bila pressure ya mtu wowote. Sisi kitu tunaenda kufanya hivi, tunaenda wenye wamecheza wapate recovery nzuri. Tuna mechi ingine ngumu Tuesday, tusababu kwanza ya matokeo ya leo, afu tutafute tena zingine pointi tatu. Sio kusema kama Gwambina imeshindwa jana goli 3 afu tukaichukulie kama ni timu ndogo, hapana. Iko kwenye uwanja wao na ni timu yenye mbele imefanya vizuri. Sasa na sisi tunapaswa kabisa kujiconcentrate 100% na kwenda kabisa na nguvu yote.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.